Heshima yako kwanza.
Nzuri bwana, bara saizi bwana.
Kwema tu kwanza, umekuja uwanjani kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold kutoka Mbeya kule. Labda mchezo kiufundi umeutazamaje?
Kwa kweli kiwango cha timu yangu Yanga si kizuri. Ken Gold si timu ya kufungwa goli 1-0, lakini tunashukuru tumeshinda goli 1-0. Isipokuwa kweli kiwango hiki lazima tufanye hesabu kubwa zaidi. Hiki si kiwango ambacho Young African kina deserve. Angalia dakika za mwisho mpira umechezwa namna gani. Tunashambulia muda wote lakini hapatikani goli. Na hii si kawaida ya Young African.
Kawaida ya Yanga Afrika, labda wewe ni mzoefu, ni nini?
Kwa timu kama daraja la kwanza hivi angalau tungefunga goli matatu pale. Kwa sababu mpira wenyewe muda wote tulikuwa tunashambulia. Sasa inakuwaje tunakosa magoli? Alafu hata ushambuliaji wenyewe kila mtu anataka kuzuia mpira, kila mtu atoe pasi, pasi kwa lazima, hawabadilishi wakati gani wa kubadilisha mpira, wakati gani wa kupeleka pasi. Kwa kweli kiwango hiki inabidi lazima tukisogeze mbele sana kama tunataka tuwe kweli. Naam.
Umesema wanatakiwa wafanye mabadiliko, labda katika maeneo gani sasa unatazama wanatakiwa wafanyie mabadiliko?
Hii timu haina uchezaji wenye kiwango cha juu, kwa sababu Yanga Afrika ni timu kubwa ina wachezaji wengi wazuri, itakiwa ionyeshe mpira wenye hadhi na gharama za timu yenyewe ulivyo. Sasa hivi hii timu inaonekana kama ni timu zingine zote za daraja la kwanza tu. Kama ingekuwa sio kutumia jina la Yanga huwezi kuona tofauti yote pale.
Kupitia kwa makamu mwenyekiti Mwakalebela alikuwa anasema wanataka kumpeleka Haji mahakamani kwa sababu anaichafua brand ya Yanga. Wewe kama babake mzazi, lakini pia kama mwanachama na gwiji wa Young Africans, una nini cha kuzungumza?
Mimi nafikiri siwezi kuzungumzia habari ya Haji na Mwakalebela. Nafikiri habari ya Haji na Mwakalebela ni vizuri kumuuliza Haji mwenyewe au kumuuliza Mwakalebela mwenyewe. Sijui kwa nini wanakosana au sijui kwa nini bana kushamana. Mimi ni Sunday Manara, uniulize habari nihusu mimi Sunday Manara.
Ndio, wewe Sunday Manara ni mshabiki au ni mgwiji wa Yanga? Tunataka tufahamu kwa upande wako nani Haji Manara anashutumiwa na Yanga, maana Mwakalebela anaiwakilisha Yanga kwamba anaichafua brand ya Yanga. Wewe kweli unadhani kuna ukweli wowote anaichafua?
Siwezi kukataa wala siwezi kukubali. Vizuri muulize Haji mwenyewe Manara na muulize vile vile mwenyewe Mwakalebela. Maana kama ana makosa atashtakiwa, na kama hana makosa Mwakalebela hana haki ya kumshtaki. Kwa hiyo wao ndio nafasi nzuri ya kujibu swali hilo.
Ndio, lakini timu ya Simba wiki iliyopita imepata ushindi dhidi ya Al Ahly katika ligi ya mabingwa. Labda kama mwanamichezo, kama gwiji wa soka, unadhani ina faida yoyote hii kwa taifa?
Ni kweli ushindi wa Simba ni faida kubwa sana katika nchi nzima. Kwanza ni matumaini makubwa sana kama Simba ikicheza mpira mzuri wa kufikia kwamba wanacheza na wanaifunga Al Ahly, bwana wamefunga vita, lazima tuwasifie sana. Na sisi kama Young African lazima tukubali kama kiwango kile ni lazima kije kwetu sisi, si kiwango ambacho kibaya tungekuwa nacho. Kwa kweli ni sifa vile kwa nchi nzima, ni sifa vile vile kwa mpira wa Tanzania kwa ujumla.
Shukrani sana.
Asante, asante.